Iran imesema hakutakuwa na mazungumzo mapya ya nyuklia na Marekani ikiwa masharti yake yatahusisha kuilazimisha nchi hiyo kuachana kabisa na shughuli za urutubishaji madini ya urani. Hayo yameripotiwa na shirika la habari la Iran likimnukuu Ali Velayati ambaye ni mshauri mwandamizi wa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Afisa huyo amesema iwapo mazungumzo yoyote yatakayopendekezwa yatajumuisha sharti la kuitaka Iran iachane na urutubishaji madini ya urani, nchi hiyo haitoshiriki. Ametoa matamshi baada ya wizara ya mambo ya kigeni ya Iran kusema hadi sasa hakuna makubaliano yaliyofikiwa ya kufanyika mazungumzo mapya kati ya Iran na Marekani. Washington na Tehran wamepitia katika duru kadhaa za mazungumzo kwa lengo la kufikia makubaliano kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran, lakini juhudi hizo zilikumbwa na changamoto baada ya Israel kuzindua mashambulizi ya ghafla dhidi ya Iran na hivyo kusababisha vita vya siku 12. Tangu kumalizika kwa mapigano hayo, Iran na Marekani zimeonyesha nia ya kurejea kwenye meza ya mazungumzo, japokuwa Tehran imesisitiza haitakubali kuacha haki yake ya kutumia nishati ya nyuklia kwa matumizi ya amani. Iwapo mazungumzo yatawekewa masharti ya kusitisha utayarishaji, basi mazungumzo haya hayatofanyika, amesema Ali Velayati, mshauri wa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Kauli hiyo inakuja baada ya msemaji wa wizara ya mambo ya nje Ismail Baghaei kusema kuwa Iran haijapanga tarehe ya mkutano kati ya mwanadiplomasia mkuu wa Iran Abbas Araghchi na mjumbe wa Marekani Steve Witkoff. Araghchi na Witkoff walishindwa kufikia makubaliano baada ya duru tano za mazungumzo zilizoanza mwezi Aprili ambazo zilikuwa ni mawasiliano ya juu kabisa kati ya nchi hizo mbili tangu Marekani ilipojiondoa katika makubaliano ya kihistoria ya nyuklia mwaka 2018. Mazungumzo hayo yaliyokuwa yakiratibiwa na Oman yalisitishwa baada ya Israel kufanya mashambulizi ya kushtukiza tarehe 13 Juni dhidi ya vituo vya nyuklia na kijeshi vya Iran, ambapo Marekani pia ilijiunga na mshirika wake na kufanya mashambulizi ya kijeshi. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian katika taarifa yake amesema kuwa Iran inaunga mkono diplomasia na ushirikiano wa kujenga, wakiamini kuwa dirisha la diplomasia bado liko wazi na wataendelea kufuata njia hii ya amani kwa umakini mkubwa. Israel na nchi za Magharibi zimekuwa zikituhumu Iran kwa kutaka kutengeneza silaha za nyuklia, jambo ambalo Tehran imekanusha mara kwa mara. Hii ni Poa Media.